Ongezwa katika msimu huu wa kilimo. Shangwe Thani ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Wakizungumza na kipindi hiki katika maeneo na nyakati tofauti, baadhi ya wananchi wameelezea masikitiko yao kuhusu ongezeko la bei elekezi ya shilingi 100 kwa kilo moja ikilinganishwa na gharama anazoingia mkulima katika kuzalisha kilo ya zao hilo.
Ukiangalia matrekta yako juu, kulimia ni gharama kubwa. Sasa ni lini tutaondokana na kilimo ambacho sio cha uhakika? Kwa hiyo sasa ndio maana hata wakulima wameshindwa kununua hata matrekta kutokana na hiyo bei ambayo bei hii imekuwa kandamizi kwenye kanda ya Ziwa. Zao la pamba ni zao ambalo linaipatia serikali fedha za kigeni na ni zao pekee ambalo linaingizia serikali fedha nyingi za zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kupitia rais wetu mpendwa ambaye kwa kweli amekuwa akiwatetea sana wakulima aweze kuangalia uwezekano wa
Akizungumza na kipindi hiki, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Meatu mkoani Simiyu ambaye pia ni diwani wa kata ya Nghoboko, Mheshimiwa Pius Machungu anasema.
Cha kwanza kilichotuathiri ni ukame. Swala la ukame limeathiri sana wakulima wetu, lakini bado hata hiyo bei iliyotolewa shilingi 1200 kwa kilo ya pamba bado haitoshi. Mkulima ametumia gharama kubwa. Tungeiomba sana kwa heshima kubwa serikali ya awamu ya tano hii angalau na sisi bei ya pamba kwa kilo moja ingenunuliwa angalau kwa shilingi 2000.
Na kwa upande wake diwani wa kata ya Mwamalasa wilayani Kishapu mkoani hapa, Mheshimiwa Justin Sheka anasema
wananchi wa kata yangu wapokea kwa masikitiko makubwa ongezeko la bei hiyo ambayo ongezeko la shilingi 100. Bei ya pamba mwaka jana iliweza kufikia 1,200. Kwa hiyo ni sawa na kwamba hakuna kilichoongezeka, ndio mkulima anapata hasara. Lakini kuna kingine ambacho wamekisema hapa ni kama wanapotosha. Ekari moja haiwezi kufikisha kilo 1,000 hata kama ungefanya namna gani. Kama kuna mtaalamu wa serikali ambaye anasema kwamba ekari moja inaweza ikafikisha kilo 1,000, mimi kwenye kata yangu niko tayari niutoe shamba la ekari 5 kwa mtaalamu yoyote leo aje alime pale na wakulima wangu wajifunze, tuone kama anaweza kufikisha hizo kilo 5,000 kwa ekari hizo 5.
Kilio cha wananchi na madiwani hao kinafuatia kutangazwa kwa ongezeko la shilingi 100 kwa kilo moja ya pamba msimu huu kulikotangazwa na bodi ya pamba TCB Mei 2 mwaka.